Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kupitia jina la Yesu. Ninaitwa Deborah Bukuku, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka nchini Tanzania. Hii ni Derby TV. Niliwatangazia kwamba kwenye studio zetu za Derby TV tutakuwa na ugeni mzito sana. Sasa wakati umewadia na wakati ndo huu hapa. Mgeni wetu karibu sana.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina kubwa kabisa.
Habari za utokako?
Mungu ni mwema.
Habari za huduma?
Tunaendelea vizuri kabisa. Yesu anatusaidia.
Familia? Mtumishi wa Mungu, kipi kinasababisha kukua kwa kasi kwa mmomonyoko wa maadili hasa kwenye kizazi chetu hiki?
Mimi nitajadili mambo matatu ambayo si tu kwa kizazi chetu, lakini kwa nyakati zote yamekuwa yakichangia kwa asilimia kubwa sana swala la maadili kushuka.
Okay.
Jambo la kwanza ambalo liko kwenye kitabu cha Mwanzo 6, kuanzia mstari wa kwanza tu pale, Biblia inaandika kitu kamoja kazuri sana, inasema ikawa watu walipoanza kuongezeka juu ya uso wa nchi. Unaona, ndipo inatokea ile malaika wanaanza kuoana na wanawake wa kibinadamu, wakazaliwa watu wanaoitwa manefili kipindi hiko, na ndio maana unaona mpaka Mungu akakasirika, na ndiko gharika ya Nuhu inakotoka. Ilikuwa ni adhabu ya kilichotokea. Sababu kubwa ilikuwa ni ile kuongezeka kwa watu. Kwa hiyo kwenye jamii zetu nyingi, kipindi kile cha miaka ya 90 nakumbuka, unakuta kijiji kina nyumba 15, 20, ndo kijiji hicho kinaitwa.
Okay.
Tayari hapo familia zote wanajuana watoto wa kwanza mpaka wa mwisho. Lakini siku zinavyoendelea kwenda kumekuwa na kuongezeka kwa watu, ambako jambo hilo mara nyingi sana waga linasababisha maadili kubadilika ama kuongezeka kwa watu, jambo la kwanza.
Ongezeko la watu.
Na ndio maana ukitaka kuona matukio ya ajabu ajabu, naenda sehemu zote zenye watu wengi. Kwa mfano kwa Tanzania hapa huwezi fananisha maisha ya Dar es Salaam na maisha ya mkoa mwingine wowote. Kwa ukitaka kushuhudia vituko vingi, unafaa ukae Dar.
Njoo Dar.
Kwa sababu swala sio tu kwa sababu Dar sio kuna bahari sio nini, ni swala la ule wingi wa watu. Kwa sababu watu walioko Dar es Salaam unashangaa ni mpaka uunganishe mikoa kadhaa ndo unapata idadi ya watu walioko Dar es Salaam.
Walioko Dar es Salaam peke yake.
Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza kubwa. Miji yote mikubwa yenye watu wengi inaongoza kwa kuonekana kwa mmomonyoko wa maadili. Kwa mfano mdogo tu, ukija Dar es Salaam unaweza kukuta kuna madanguro mengi sana. Lakini kuna mkoa mwingine unaenda unaweza usikute kabisa, na hata ukikuta basi ni moja, na lenyewe paka wenyeji wanaogopa kutaja jina, kwa sababu wanaona wakiingia huko ndani wameingia kwenye dunia tofauti kabisa.
Danguro.
Lakini Dar es Salaam kwetu hapa hayo mambo ni mengi sana. Kwa hiyo population ya watu inapoongezeka kwenye sehemu yoyote ile, kwenye kanisa likiwa na watu wengi sana, utashuhudia mambo ya ajabu. Na ndio maana wachungaji wengine wanafikiaga kusema bora nibaki na watatu wanaoenda mbinguni kuliko kuwa na watu 5,000.
Kuliko kuwa na watu wengi sana
Ni kwa sababu penye wengi pana mengi.
pana mengi.
Kwa hiyo hiyo ni jambo la kwanza waga linasababisha kukua kwa kasi. Watu wanapoongezeka mara nyingi sana, moja kati ya vitu vinatokea ni maadili kushuka, kwa sababu maadili ni mtazamo, maadili ni ufahamu ambao unafanya watu wa jamii fulani watazame mambo fulani ama tabia fulani kwamba hizi ndio sawa. Kwa sababu kwa mfano tukisema Kitanzania, ukiamka asubuhi kuna salamu ya kumsalimia baba na mama, lakini si kila mahali wanasalimiana kwa salamu hiyo, na mahali pengine wala hata wasalimiani asubuhi, wakikutana wanaona tu kama vile walikuwa wote na yani ni jamii kwa ujumla inatazama jambo kwa namna hiyo. Maeneo mengine hata utaratibu wa watu wanaokuwepo kwenye eneo wanakunywa nini, ulevi sijui na nini, vina mitazamo yake wanavyotazama wao. Kuna sehemu zingine ulevi ndo wanaume, yani ili uoe lazima umalize lita ngapi ya pombe, na wao ndo mtazamo wao.
Tanzania hapa
Maeneo yapo, kuna kacha za ajabu sana huko.
kwamba unatakiwa ulewe kiasi fulani cha unywe kiasi fulani cha pombe.
Yani unaweza kunywa pombe gani? Kwa sababu kuna pombe ukinywa wewe unaweza ukazimia, kikombe kimoja tu unakata. Kwa hiyo wenyewe kwenye jamii yao, ili waone mtu ni mwanaume anatakiwa apige, ni mtazamo wao kwenye hiyo jamii.
Okay.
Sasa vitu kama hivyo, shida sio wanachofanya, shida ni kinachofanya wafanye wanachofanya.
Okay.
Kwa swala sio kunywa pombe, swala ni nini kinawasukuma waone kunywa pombe kama fahari. Kuna jamii zingine pia kijana miaka 18 anatakiwa awe na nyumba yake, ana shamba lake. Kinachowafanya waone hivyo ni nini? Kwa hiyo kwenye wingi wa watu kinachoharibika cha kwanza sio kwamba maisha yanakuwa magumu, ila ghafla watu wanaanza kuona mambo tofauti. Kile ambacho kilikuwa fahari, watu wanaanza kuona ushamba.
Okay.
Kile ambacho zamani tulikuwa tunaona ushamba, saizi watu wanaweza wakaanza kuona fahari, kwa sababu ni mtazamo unabadilika.
Fahari.
Ndo maadili kumomonyoka. Maadili kumomonyoka ni mtazamo mgeni kuingia kwenye jamii. Haya, jambo la pili ambalo ni wakati, hilo ni la kwanza.
Hilo lilikuwa jambo la kwanza.
Nimesema matatu tu na nakupitisha yote ili kama nikimaliza sasa ndo unaweza ukaniuliza kitu alafu tukaingia ndani, wakati pia mtazamaji ameshapata uelewa mzuri angalau wa hayo mambo matatu ili tuende sawa.
Sawa sawa.
Jambo la pili, nyinyi mnaita utandawazi. Utandawazi sitaki kutafsiri kwamba ni swala la kuongezeka kwa smartphone ama sijui saizi WhatsApp, Facebook, sitaki kutafsiri kwa namna hiyo. Nataka nieleze utandawazi kama wepesi wa upatikanaji wa taarifa. Wanasema dunia kama kijiji. Lengo lao kubwa sio kwamba kukwambia dunia imekuwa na eneo dogo kwamba saizi tunaweza ukaamka Tanzania ukaenda Marekani.
Kwa mguu.
Wanajaribu kukwambia taarifa zinapatikana kirahisi. Sasa jambo hili la taarifa kupatikana kirahisi limesababisha watu wengi sana kuwa na taarifa nyingi zisizo sahihi kuhusu mitazamo na standardi zao za maisha. Kwa mfano mambo ambayo tulikuwa hatujui zamani. Sio kwamba tulikuwa tuna tabia nzuri, ila tulikuwa hatujui. Kama nikukumbushe jambo, miaka ile ya zamani watoto walikuwa wanaambiwa mama akiwa na mimba karibia kujifungua vile wanasema ameenda mjini kununua mtoto. Hiyo sio kwamba lilikuwa ni jambo ambalo liko hivyo, ila taarifa zilikuwa hazifiki. Kwenye jamii zetu tulijitahidi kulinda hiyo, watoto walikuwa hawaelewi.
Wanajua mama ameenda kununua mtoto mjini.
Unakuwa kabisa mpaka unakuwa na akili timamu ndio unaanza mbona kama hapa tulikuwa tunapiga. Lakini sasa hivi hata mtoto wa miaka 3 anaelewa nini kinatokea, nini kinasababisha. Swala sio kwamba amebadilika tabia, ila mpaka wa taarifa umevukwa. Wana taarifa ambazo hawakutakiwa kupata. Kwa wanafanya maamuzi ambayo hawakutakiwa kufanya. Mtoto anaanza kujifunza alichomuona baba anafanyaga na mama. Kwa taarifa unakuta katoto kadogo kameshakuwa na tabia mbaya. Si kwa sababu amezaliwa na tabia mbaya, wala sio kwamba sababu kuna shida kwenye kizazi, ila amepata taarifa ambazo hakutakiwa kupata.
Okay.
Sasa kwenye utandawazi, mpaka huo ni mgumu sana kuutawala, kwa sababu unaweza ukafungia mtoto ndani ukifikiria akitembea town ndo anaharibika tabia, ukafungia ndani kwenye TV anaona kila kitu kinachoendelea nje.
Yeah, ni kweli.
Akakaa mahali umemfungia, lakini ana simu yake, ukakuta tayari amesha uona vitu mpaka unajiuliza hiyo tabia akatoa wapi, mimi nimemfungia ndani.
Anaangalia kila kitu. Kumbe kaitoa Instagram.
Wakati zamani ilikuwa mtoto akishabanwa kwamba nyumbani saa 12 basi mpaka umeshafungwa. Saa hizi unaweza ukafungia ndani kabisa miaka 6, lakini akawa na tabia ambayo hujawahi kujua na. Si ndio maana unaona kwa mfano siku hizi watoto wengi wanalawitiwa. Shida sio kwamba alienda nje, ila tu ulimwacha ndani na mjomba wake, taarifa hiyo wakapata. Nadhani unanielewa nikisema taarifa zisizotakiwa.
Nakuelewa.
Watu wanaangalia picha za ajabu, ule mpaka haupo, mtu yeyote anaweza kuaccess chochote. Yani ukitaka kuona chochote ukiwa tu na simu yako na bando lako vizuri na unaelewa kinapatikana wapi, unaweza ukakifikia, kitu ambacho zamani ilikuwa haipatikani kirahisi.
Hakipo.
Sasa hivi watu wanafundisha hadi jinsi ya kufanya mapenzi YouTube, Instagram, watu wana account official kabisa. Wakati zamani ilikuwa kuna ni miaka fulani kijana anatakiwa kutahiriwa, anapelekwa mahali fulani, hivyo vitu vinasikikaga huko tu, haujafikia huo umri huwezi kujua. Lakini sasa hivi unaweza ukawa darasa la kwanza, sasa YouTube haina pazia. Wewe ulikuwa unaangalia katuni, umemwekea mtoto katuni, katokea dada wa watu mtoto haelewi anachominya kaminya.
Likapita tangazo.
Kwa hiyo mipaka ya kuto kujua taarifa zipi zinatakiwa zimfikie nani kwa wakati gani, hilo lina sana mmomonyoko wa maadili kushuka.
Na kwa wakati gani? Okay.
Ehe. Na pia mchanganyiko wa tamaduni kwenye taarifa kuwa hazina mipaka kumesababisha mchanganyiko mkubwa wa tamaduni, kwa sababu kuna vitu ambavyo kitanzania sio maadili, lakini taifa lingine ni maadili. Kwa mfano, nakupa mfano mdogo tu, kuna nchi ambazo mwanaume na mwanaume ni halali kuoa.
Hivi zipo nchi za hivyo?
Zipo kabisa, fuatilia tu kwa makini, sio
Yaani mwanaume na mwanamke ni halali kuoana.
ni halali kabisa, yani ni haki za binadamu, mwanaume na mwanaume wanaoana.
Okay. Na mwanamke na mwanamke pia wanaoana.
Ehe, ni halali kabisa. Sasa kama mwanamke ana shida gani? Kama mwanaume na mwanaume imewezekana. Kwa kwenye nchi zao wao ni kawaida yao na wana sababu yao kwa nini wanafanya wanavyofanya. Inaweza ikawa ni ibada kutoka kwa Mungu wanayemwabudu, kwa sababu unajua maadili ya ndoa yanatoka kwa Mungu ambaye wanamwabudu watu kwenye hilo eneo.
Yeah.
Kwa hiyo watu wanapoabudu shetani watapata pia tabia fulani na mienendo fulani kutoka kwa huyo wanayemwabudu.
Kutoka kwa shetani mwenyewe.
Kwa kwao kwenye jamii yao, kwa sababu Mungu wao wanayemheshimu ndo huyo, kwa wanaona jambo hilo ni sawa. Sasa huo utamaduni unapokuja kuonekana na mtu ambaye ni wa utamaduni mwingine, alafu anagundua role model wake, labda mtu anayependa mziki wake, mtu labda anapenda mahubiri yake, anakuja kufuatilia baadaye, anagundua kumbe naye ni mwanaume mwenye mume wake. Huyu kijana
Mwanaume ambaye ni mke wa mtu.
mwanaume ambaye ni mke wa mtu amesha ile mchanganyiko sasa.
Hatari sana.
Huyu kijana aliye Tanzania amesha anaona vitu vyake vingi kwa sababu ya utandawazi, kwa utamaduni wa kule ameshaanza kuuona kawaida. Kesho na kesho kutwa akisikia mtaani kwake kuna mtu wa namna hiyo, wala hata alimshtui, kwa sababu si anamfahamu yule fulani, mwanamuziki fulani, mhubiri fulani ni mke wa mtu na ni mwanaume, sijui mwanamitindo fulani ni mwanaume na ni mke wa mtu. Sasa nikisikia mtaani mimi halinishtui, wala hata nikiona mtu anataka kuwa hivyo, maana sasa ana role model wake mahali. Kwa huo mchanganyiko wa utamaduni kutoka sehemu moja kuja nyingine unachanganya, kwa sababu unajua hata kuvaa suruali tu hizi na nguo na suti sio utamaduni wetu wa Tanzania, ni uzungu tu.
Kweli.
Ukimwamsha mzee aliyekufa mwaka 1800 huko atatushangaa hata tunavyovaa na suruali. Walikuwa na utaratibu wao wa kuvaa, walikuwa wanavaa kama ni ngozi zilikuwepo, wao ndo walikuwa wanavaa hivyo. Kwa sababu watu tunaweza tukavaa tunavyoona sisi ni sawa, alafu pia wanaotutazama wana mchango mkubwa sana kutubadilisha tunavyovaa. Kwa mfano, Adamu alipogundua yuko uchi baada ya kilichotokea kwenye Mwanzo sura ya 3, aliamua yeye kushona majani ya mtini akajifanyia nguo, si ndio Biblia inavyosema? Lakini alipokuja Mungu, unaona akabadilisha nguo walizovaa, anaye akachinja kondoo akawavisha vazi la ngozi. Nasema hii nikitaka kuonyesha ule mchanganyiko wa tamaduni. Adamu alipofanya dhambi alikuwa tayari ameshaingiza utamaduni mwingine kwenye maisha, alafu Mungu akaja na utamaduni mwingine. Utamaduni inamaanisha utaratibu wa kuishi na standard za kuishi za jamii fulani. Unaelewa nikisema ufalme wa mbinguni inamaanisha kacha. Kwa kama wakisema utamaduni wa ufalme wa mbinguni, lazima una utaratibu wao wa kuvaa, na utaratibu wao watu wanaoanaje, na utaratibu wao mkubwa na mdogo ni nani, wanaheshimiwaje, kipi kinamhusu nani, wana mipaka yao. Na ndio maana ndio utaratibu ambao unaitwa wa Biblia. Sasa hii ni utamaduni pia. Kwa huo mchanganyiko ndio unaathiri mmomonyoko, kwa sababu sio kila kitu kinachotafsiriwa kinatafsiriwa sawa. Kinapotoka kwenye utamaduni mmoja kuingia kwenye utamaduni mwingine hakitafsiriwi sawa. Kwa mfano, nakupa mfano mwingine mdogo wa makabila yetu ya hapa, kama Wamasai wana taratibu za walikuwa wanafanya kwa mabinti, kwa keketa wanaita, lakini ilipokuja kutazamwa kwa ukubwa, tukaja kugundua mbona kama hili jambo si sawa, ndipo unaona pale ikaanza watu wanawake wasikeketwe jamani, kampeni zikaanza mpaka saizi ukienda Umasaini utakuta hivyo vitu vimekuwa kidogo vinapungua, kama sio kuisha kabisa.
Okay. Vinapungua, eh? Okay.
Kulikuwa na utaratibu wa hizi watoto wadogo kuolewa. Mtoto anazaliwa tu akijua ni wa kike, wanatolea mali kabisa. Mtoto unakuwa unakuja kujipata we ni mke wa mtu zamani sana. Ukimaliza tu shule kama ulikuwa unasoma, ukifikisha tu miaka fulani wanakuchukua. Saa ingine watajua wenyewe, unaweza kukuta yani hiyo ilishaenda, wana utaratibu wao.
Yaani utake usitake.
Lakini sasa hivi msisitizo umekuwa kila mtu aolewe au amuoe anayemtaka. Kwa nadhani pia Hilo ni jambo la pili nilikuwa naliongea kwa ujumla. Lina vitu vingi lakini wacha tuachane nalo. Jambo la tatu la mwisho ambalo nimesema talisemea kwa linalochangia kwa kasi kumomonyoka kwa maadili ni mitazamo mibaya, false doctrines. Yani kinachotufanya tutafsiri mafundisho mabaya, ama unajua njia rahisi zaidi ya kumbadilisha mtu ni kumbadilisha anavyowaza. Ukiweza kumbadilisha mtu anavyowaza, unaweza ukabadilisha kila kitu kinachomhusu.
Okay. Okay.
Kilichokuwa kinawafanya wazazi wetu wa, kama ulivyosema, wa zamani, miaka ya 90 tuseme 70, 80, haimaanishi hawakuwa na mimomonyoko ya maadili nao kwa standard zao, kwa sababu pia kipindi chao walikuwa na vitu ambavyo vilibadilika kutoka miaka yao ya nyuma kuja kizazi cha mbele, kuna vitu vilibadilika.
Kutoka kwenye kizazi cha nyuma. Okay.
Hey, Biblia inasema kuna mahali pengine kizazi cha nyuma kilikuwa kinamjua sana Mungu, kilikaja kizazi kingine kisichomjua Mungu kabisa. Kwa na wao tangia zamani walikuwa wanakutana na hiyo changamoto ya vitu kubadilika kutoka kwenye kizazi kimoja kwenda kwenye kizazi kingine.
Okay.
Lakini kinachofanya watu wabadilike kwanza ni mitazamo. Kwa hiyo mafundisho yanaweza yakawa tulikuwa tunafundishwa nini kuhusu mwanamke kuvaa? Tulikuwa tunafundishwa nini kuhusu mwanaume kuvaa? Kile ndo kilichokuwa kinatufanya tuvae tulivyokuwa tunavaa. Sasa hivi kuna mafundisho mengi ambayo ni ya uongo. Kwa sababu ushoga siku hizi kuna watu wanafundishwa. Ni shule kabisa, wanafundishwa kabisa kwamba mwanaume na mwanaume wanaweza kuoana, mwanamke na mwanamke wanaweza kuoana.
Wanafundisha ushoga.
Wanafundishwa hivyo na wanafundisha nini wafanye wakishaoana.
Na hayo mafundisho hata Tanzania ya.
Sasa siwezi nikayasema, lakini wanaofuatilia vizuri watagundua yapo, ingawa ni kwa siri siri sana, ila ni mafundisho.
Okay.
Nadhani kuna wakati fulani waziri mkuu alitoaga utaratibu, kuna vitabu vilikuwa vimeanza kuingizwa kwa ajili ya kufundishia watoto ambavyo vilikuwa vina hayo mambo. Wakashtuka mapema, vilikatiliwa mbali.
Watoto wa shule ama
Watoto wa shule kabisa. Kwa ni elimu kabisa, ndio ile nasema
hakuona mwandaa mtoto akiwa bado mdogo anakuwa anaelewa kwamba
ni swala la ufahamu, yani elimu alionayo ndio inamfanya awe alivyo. Kwa mfano, pia hata kanisani kuna kuwaga na zamani, mimi baba alinikatazaga kusoma sayansi kwa sababu alisema wana sayansi wanakataaga Mungu kwamba yupo.
Okay. Afu nimewahi kusikia kwa wazee kadhaa.
Ehe, sasa umeona hiyo ilikuwa ni elimu. Kwa kulikuwa na mgongano wa maelezo. Mimi manake nikienda shule nafaa niwe makini sana, ikifika sayansi ikiwezekana nitoroke shule. So sasa wananiambia nitaachana na Mungu.
Na ulikuwa unafanya hivyo?
Hapana, kwa kweli namshukuru Mungu nilikuwa vizuri sana shule.
Ulikuwa mkaidi baba.
Ninachotaka ukione hapo ni kwamba walikuwa wanajua kwamba kwenye elimu unaweza ukapata maisha mengine tofauti na yale ambayo sisi tunataka wewe uishi.
Eh. Yeah.
Kwa hiyo hiyo sasa imekuwa ni nyingi sana kipindi chetu, tuna mafundisho mengi ambayo hayataki, sio tu kanisani, hata shule kuna mafundisho mabovu.
Okay.
Kuna nimesikia kipindi fulani nadhani mwaka umepita, Bagamoyo ulikuwa na shule ya nasari ambayo ilikuwa inafundisha mambo ya ajabu ajabu kwa watoto.
Bagamoyo.
Bagamoyo tu hapa ikafungwa ikakamatwa baadaye.
Okay.
Yani ni vitu ambavyo hivi sasa vipo, yani maana yake si kila elimu ambayo inapatikana sasa hivi imenyoka. Na ndio maana kiroho, moja kati ya vita ya kiroho ni elimu. Biblia inasema kwenye ile Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 pale mpaka wa 5, ingawa tunaenenda kwa mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha zetu zina nguvu hata kuangusha ngome, tukiangusha kila kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Elimu ya Mungu. Kwa vita ya kiroho ni kulinda elimu ya Mungu, kwa sababu kunaweza kuja elimu mbaya. Kama vile Petro anaandika anasema, mmesikia manabii wa uongo sijui nini. Sasa wako walimu wa uongo pia wanaingiza mambo yao kwa tamaa zao kwa siri, kwa akili sana, hamwezi kujua kama ni uongo. Sasa hii inasababisha sasa, kwa mfano kuna kanisa lingine Biblia inazungumza kanisa la Pergamo, Ufunuo 2, nasema walikuwa wanafundisha kuzini kanisani na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hiyo unaona kabisa hii ni elimu inayokuja kwa akili. Yaani watu wenye nayo wanaingiza kiujanja ujanja. Ukitazama mambo unaweza ukaona yanaenda sawa tu, yanaenda sawa, lakini inasababisha sasa kwa asilimia kubwa watu wanavyoanza kubehave wakitoka shule.
Wewe si unajua watu wakiendaga shule za bweni zile za wanaume tupu. Nadhani visa hivyo vipo mtaani kwetu. Nakuta alipoenda form 5 alisoma uboizini bwana, kumbe ndo mambo yalianzia kule.
Okay. Na aliharibikia huko,
Ehe, maanake kuna elimu alikuwa anapata, sio tu ile wewe unafikiri ameenda tu kusoma Kiswahili na Kiingereza, unafurahia, akirudi nyumbani unasema anajua Kiingereza, mwanangu anajua Kiingereza.
anasahau hadi Kiswahili.
Ehe, wewe unafurahia tu hiyo.
Kumbe kuna elimu ngeni nyingine kaipata.
Kuna vitu vingine ambavyo vinabadilisha maadili. Kwa vitu hivi vitatu vinakuwaga sababu kubwa sana kwenye kipindi chochote kile, kwenye kizazi chochote kile, kwa sababu hata nimekuonyesha ule mfano wa kwanza ni kizazi cha Nuhu kule zamani mpaka kikafutwa.
Okay.
Ilikuwa ni swala la Mungu anasema watu kuzidi. Watu walipoanza kuzidi, kuna tabia zilianza kutokea.
Mimi binafsi nina swali mwalimu, lakini naona hili swali tutalizungumzia wakati mwingine. Nini kifanyike ili at least kuokoa okoa hata kama ni haya mambo yalikuwepo toka enzi na enzi, umeelezea toka enzi za mambo ya mwanzo huko kwa kina Nuhu, ukaja sijui kina nani nani, mpaka leo, mpaka kizazi kijacho, lakini naamini tunaweza tukaokoa vitu kidogo. Nini kifanyike? Tutazungumzia wakati ujao. Usiache kutufuatilia vipindi vyetu. Wewe ambaye haujasubscribe bado Derby TV, ingia YouTube, andika Derby TV, subscribe, like, comment, share sana na kwa wengine. Kuna vipindi vizuri, naamini tuna mengi ya kujifunza kupitia Derby TV. Mungu akubariki sana sana sana, ninakupenda sana. Mungu akubariki. Asante.